Mambo vipi Mtanzania? Alphonce Mwinga ndo jina langu, mzalendo. Paupo pakawa, maisha lazima yaendelee, haijalishi, maisha lazima yaendelee, maisha hayawezi kusimama. Watu walisusa na maisha yanaendelea. Ukinuna aibu utaona wewe. Wakati wapotoshaji, wachochezi wanachochea na kwa kutumia lugha za aibu kulitukana taifa letu, kuwatukana Watanzania na viongozi wetu. Sisi hatuna budi kuwatukana, hatutaki kuwatukana. Sisi tunapaswa kuwaelezea maendeleo makubwa yanayofanywa katika taifa letu, miradi inayotekelezwa katika taifa letu, na maisha lazima yaendelee. Juzi nimemsikia Mheshimiwa Waziri Daudi Jembi, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anakwenda kuzindua ule mradi pale bwawa la Mwalimu Nyerere ambao umejengwa kwa thamani ya trilioni 7.2. Na hizi ni fedha zetu wa Tanzania, fedha zetu mimi na wewe, trilioni 7.2. Hizi ni fedha zangu mimi na wewe, fedha zetu wa Tanzania, ni kodi zetu wa Tanzania. Tujipige kifua, tumeweza. Sasa tusikubali kulishwa matango pori na watu wanaopotosha. Tufuatilie ziara hii ya uzinduzi wa Mheshimiwa Rais katika bwawa hili la Mwalimu Nyerere. Tanzania inawaka wa Tanzania inawaka wa, inapata maendeleo wa, wachochezi wanaona aibu bana. Kuna mijitu inakwenda kuona aibu tarehe 22. Kuna mijitu inakwenda kudhalilika tarehe 22, maana Mheshimiwa Rais anakwenda kuzindua ule mradi mkubwa. Toka Tanzania imeumbwa mradi wa fedha za ndani mkubwa pale bwawa la Mwalimu Nyerere, nchi inakwenda kuwaka. Rais anakwenda kuzindua tarehe 22. Watanzania tufuatilie, tusikubali kulishwa matango pori. Mimi nitakuwepo na haki yako wewe unaweza ukawepo au ukafuatilia kupitia kurasa rasmi za serikali na viongozi wetu. Tusikubali kulishwa matango pori na hawa wahaini. Unajua maisha lazima yaendelee. Ukisusa twala, ukinuna aibu utaona wewe. Tarehe 22 kesho kutwa, rais anakwenda kuzindua ule mradi pale. Na kuzindua ule mradi pale, ule mradi wa bwawa la umeme. Watanzania tufuatilie, tujue yaliyojiri, kodi zetu zimefanya kazi. Tusikubali kuwasikiliza wahaini, wachochezi ambao wako nje ya mipaka ya nchi yetu, wanalipwa kukuchochea wewe. Rais anakwenda kuzindua lile. Kuna watu na wauma hapa, kuna wapiga dili na wauma hapa, wanajua wauzi tena majenereta. Mchongo wa majenereta unakufa hapa. Umeme unakwenda kuwaka wa uhakika. Tukafuatilie ziara ile, rais ana jambo atasema lenye kuponya Watanzania. Maisha lazima yaendelee. Wakati tunasubiria ile tume yetu ile ya kujua nani alihusika Oktoba 29, wakati tunasubiria maridhiano, wakati tunasubiria marekebisho ya katiba, maisha lazima yaendelee. Tarehe 22 rais anakwenda kuzindua kizalendo zaidi. Tanzania tumeweza. Jipige kifua hapo ulipo, sema kodi yangu imejenga bwawa la Mwalimu Nyerere. Asanteni wa Tanzania. Paupwa pakawa, ukisusa watu wanakula, ukinuna aibu utaona wewe. Tanzania inasonga mbele kwa kiwango cha kimataifa.